Kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment mkiwa naye Papa Masifa kutoka Uingereza leo. Inayo furaha kwa sababu nawaletea Ula ya Babondo. Ula ya Babondo ni nani? Ula ya Babondo kwa Kiswahili wanasema mtoto wa kwanza wa Babembe. Huyu hapa ambaye tunawaletea aseme Future. Ukisikiza jina zake tu Future, nafikiri wengi mnajua maana ya Future. Yeye ni mtoto wa kwanza wa Babembe, yeye tena ni Future. Huyu mimi au sisi kama Masifa Entertainment leo tumpatie jina nyingine kusema King of Babembe Music. Huyu ndo mtu ambaye anatuwakilisha, anawakilisha Wabembe duniani kwa nyimbo zake. Anaitwa Future toka Australia. Huyu ni kijana ambaye to be honest ameweza kuwa na sapoti kubwa sana ambao watu wamempokea. Ukiangalia ana wimbo unaitwa ana wimbo wake mpya ambao ameutoa takriban wiki mzima sasa hivi, unaitwa Baolobela. Baolobela kwa Kiswahili au kwa lugha nyingine ni kusema kwamba wamezoea. Wanani wamezoea? So kama utasikiliza wimbo huu, tembelea kwenye akaunti ya Future Destin, subscribe channel yake uweze kusikiliza wimbo huu, na mimi kama Papa Masifa nitafanya chini juu kuweza kuongea na Future aweze kutuambia wimbo huu kwa Kiswahili kidogo ili tuweze kupata uzuri sana wimbo huu. Mimi ambaye nakuambia hapa lugha hii mimi naisikia na kuelewa, lakini ukisikiliza uimbaji wa Future kuna ile lugha unaisikiliza unasema lugha ya Kibembe ambayo sio kila mtu anaweza akasikia na kuelewa. Na nimefurahia kuona Wabembe gisi wamempokea na kusapoti, kwa sababu kwa wiki moja wimbo una takriban watu 30,000 ambao wamesha utizama, na ukiangalia gisi wameupokea, hata video ilikuwa iko kasi. Ukiangalia audio ina mwezi moja ina watu 11,000. Ukiangalia video ambayo imetoka hapo Toete ina miezi minne ina watu 96 kwenye YouTube. So kazi nzuri sana. Kila siku mimi huwa tunasema, watu wanasema watu hawasapoti. Ukitoa kazi nzuri ni lazima watu watakusapoti. Na sisi kama Masifa Entertainment tumeamua kukuletea wewe ambaye ulikuwa hujaona kazi hii na uende kuangalia kwenye YouTube. Mtaweza kuweka link hapa chini uende kutembelea kazi hii, lakini waahidi tu wiki hii haitaisha hatujapiga story na ndugu Future ili aweze kutuambia kuhusu wimbo huu au kuhusu kazi hii, alitaka kusema kitu gani, alitaka kuimba nini, kwa sababu ni lugha ambayo ni ngumu sana kuielewa kidogo, kwa sababu anaimba kile kibembe cha ndani sana. So twende tukaburudike na kazi ya Baolobela. Na kwa kumalizia tu ni kitu kenye mimi au sisi kama Masifa Entertainment tunafurahia kwenye wimbo huu. Kuna sini zimoja ambazo na sisi tumechangia idea zetu na zimetumika. Kwanza nime appreciate kwa sababu sio kila mtu unaweza ukatoa idea yako na ikafanyiwa kazi kama gisi nimeona ameifanyia kazi, imekuwa kwangu kitu kizuri sana. Niseme ukiangalia kwenye hii video kuna zile sini za pale kwenye box watu wanapigana kwenye ile ringi ya box. So nafikiri mimi ni mmoja wapo ambao niliongea naye niliongea naye kwa wakati audio inatoka nikampendekeza sini kama hizo. Na nakumbuka wakati video audio inatoka aliuliza watu ni kitu gani au ni haja unataka video hii ikuwepo, una kitu chochote cha kusema, na aliweza kuomba msaada. Mimi niseme tu ndugu Future, sisi tuko pamoja na wewe na tutakusupport na tutajitahidi kupeleka kazi zako pale ambapo kwenye tunahisi zikifika zitakuwa zimefika mahali salama. Tushukuru na tukuombee uweze kufanya kazi nzuri, na bila kusahau tutakutafuta uweze kuja kuongea na mashabiki wa Masifa Entertainment kuhusu wimbo huu wa Baolobela. Asante sana, mlikuwa nami Papa Masifa kutoka Uingereza. Masifa Entertainment ni ya kwetu sote.
Masolo.